Our constitution is being perforated. Shida ya Kenya, tumeanza kuperforate constitution kabisa. Kipengele cha 8 kinasema kwamba Kenya is not a religious state, na it is emphasized under Article 32 ambayo inasema kwamba ni lazima tuwe na uhuru. Kenya is like a secular state. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Kuna wale wengine wanaitwa Freemason, pia hao wanataka nafasi hapo, basi uwajengee. Sababu katiba yetu inasema hakuna serikali kuingilia kwa madini. Ningependa kuomba rais wetu asiwe rais wa kwanza kuharibu katiba yetu.